So it is very sad that we have to call this press conference again to clarify something that is common sense. Leaders that we expect to understand the plight of young people are the same leaders who are fighting a just cause that we are fighting. Mimi ndo nilianzisha hii conversation ya 15% tax on content creators, and I've been very clear from the word go, and that's why niliwaita nyinyi Kenya Online Media, and that's why niliwatumia kwa video zangu, because you are the target. And I've kept saying the president and government should allow you guys to grow, not Willy Paul. I've never talked about Diana Bahati or bwanake Bahati ama Akothee ama Amber Ray ama Obinna ule wanashanga ma millions. I can't fight for Sauti Sol and Churchill. Hao ni watu wakubwa na wanalipanga tax. So I want to make it very clear for the sake of clarity. We are fighting for up and coming content creators, TikTokers, Instagrammers, YouTubers, wenye wamesimama hapa mbele yangu. People who are between 19 and wengine wanafika 25. We are not fighting for celebrities like Khaligraph and Octopizzo. Hatupiganii Nameless. So, hao watu wanachanganya watu. That is how the government has been operating na our nini, agents wao to come and confuse the masses, ndo nyinyi mtaxiwe. Mimi kama Eric Omondi, I pay my tax. I've been paying my tax. Every check nikipewa na SportPesa ama nipewa na DStv ama nipewa na Lato inakuja kaa ishataxiwa. So we are not talking about celebrities. Do not change the conversation, don't change the narrative. Hivyo venye mnafanyanga story ya unga. Tukisema watu wako na njaa, watu hawana sukari, watu hawana mafuta, mnaanza kuchange conversation inakuwa about housing levy, ndio mconfuse watu. Do not tax content creators. Na nita define. Mimi sasa nimetoka UK kufanya stand up. Sijatoka ku create content. I know comedians create content, but they are not by definition content creators. They are comedians. Musicians, I know they create music which is content, but they are not by definition content creators. They are musicians. They are celebrities who have money who should be taxed. So I want to clarify, na nairudia mara 10, ni hawa watoto wako hapa musiwa tax. Muwabaie laptops. Talanta Hela was launched yesterday. Hizi matalanta ziko hapa ni watoto wenyu wa Kenya wenye wametoka university. Come and invest in them. Hata president alielewa, kwa nini nyinyi wengine hamuelewi? Hata mna confuse president. Alikuja akasema na hawa vijana tuwapatie muda kidogo wa grow. So nimeongelesha ICT committee na finance committee tuwaache kidogo. Mnaenda a whole leader.
So Eric, acha nikuulize, niko na two questions. First question ni, are you doing this video because of what Jalango did?
Yes, it's confusing Trudy.
Okay, then the second question, you've talked about Talanta Hela yesterday, kulikuwa na Talanta Hela and ukaenda UK. Na so many mambo mingi ilikuwa inasemekana kwa Eric amehepa hapo anataka kuingia huko State House.
Convert, yes, siwezi enda State House mimi.
Yes, so maybe you talk about it.
Siku invitiwa, siwezi invitiwa. Utainvitiwa aje na mtu anakufight? Wewe kwako unaweza invite nini? Enemy wako. Huwezi. Na enemy wako ukiinvite atakuja. Ukimpea food atakula, hawezi kuja. Na sitaki kuinvitiwa huko juu alafu hivyo ndio venye watu wanakuwa compromised. Wana change, nikawa watu wa Mau Mau waanze kuona wanakunywa chai na the British. Ai, ati wameitwa na governor wa British huko sijui wapi. Na watu wametoka kwa forest wameenda kunywa chai na mzungu. Ai, hapana.
Na unajua pia, talking of people being compromised, of course we saw celebrities or influencers attending the Talanta Hela launch, na iliweza kuibua a whole debate pale hivyo online kwamba labda wanaenda kuongeleshwa ili labda wasikuwe na issue na hii 15%.
Wanaweza kuwa waliongeleshwa. Huwezi jua. Wanaweza kuwa waliongeleshwa pale. Huwezi jua walienda hapo kufanya nini. Yeah? Why did they go to sit at that table? Una get? We need to be united as young people, especially as content creators and celebrities and comedians. And when your small brother is suffering, mwenye anamchapa kiboko, usimjoin kwa table. So I expect these big celebrities to be the ones championing for you guys. Una get? If musicians with big followings, if comedians with big followings don't talk for you, umeisha. So we need to be united. Mimi si mimi husema I'm the most followed. That's why nimesimama hapa na napaza sauti yangu. I'm using my voice to fight for my small brothers and sisters.
So,
So hao nikaanza kuona wanaenda huko, naanza kushangaa. Juu wana confuse president.
So at this point unasema kwamba if anything it happens again, you are telling them usiende kama
Usiende. Na mkienda, be loud. Be loud. Sikuona mmoja wao aliamka pale na watu walipewa mic wengi sana. Hakuna hata mmoja alisema, "Bwana President, tunaomba usifinye wale vijana." Walikuwa wanakunywa mapicha tu. Mapicha tu, maluku tu, ma wine tu, wanapiga ma champagne tu, machai tu, makuku tu, wako raha.
Na maybe
Eric Omondi, the first time you protested against the 15%, ulisema you'll have this conversation with the Minister of Youth and the Minister of ICT.
Yes.
So far, hiyo conversation imekuwaje?
Nimejaribu kupigia nani alisema atatupea appointment. Anaitwaje? Oyalo, huwa ICT.
Owalo.
Nataka tumtafute. Hii wiki nataka tukue busy sana wase. Sitawadanganya, nitapewa plan. Nataka tukue busy, nataka tujipate kwa Ministry of Youth. Juu huko ndo Talanta Hela kuna pesa. Na hiyo pesa nataka mpewe pesa juu iko. Tuende kwa Owalo atusaidie, atufungulie ICT center, atubuy ma laptops. Alafu watu wache one year. Me, see, the internet never forgets. This is June 2023. By June 2024 wakitaka kuwa tax ni sawa, na pia wasifanye 15, waanze na 5. Una get? But kitu nataka kuomba government is, sorry, sorry. Sorry, sorry. Kitu naomba government ni kitu simple sana. Support young people. Juu saizi economy ni mbaya. Hizi sio time ya kufinyilia nini, kuwa hizi ma dreams na ma visions. How many are we here? Hata tufiki nini? Hatufiki hata so.
Yeah.
Gava iko na do. Dos. Hiyo Talanta Hela wali launch jana iko na budget kubwa. Waende watoe tu 100 million. Nitarudia, wabuy laptops 100, cameras 100, lapels 100, na wapatie Nairobi 30, wapatie Nairobi 35, wapatie Mombasa 20, hivyo hivyo tu. Una get? Alafu mimi na insist you guys need an organization. Na sitaki mtumie do, juu hata hiyo do hamna. Wasponsor nyinyi mwende pale Bomas, all content creators, two things. Mkuwe trained, mkuwe na tags. Juu saizi kitu kitu nini? State House nyinyi hamwezi enda.
Yeah, your press card.
Hamna press card. So mtrainiwe. Na last time wakina Kido walitrainiwa kuchukua 4 days.
3 days.
Ni 3 days. Mtrainiwe, mpewe press card. Alafu mpewe equipment. Alafu gava ni kama wanapanda mahindi, watakuja kureap hiyo do. Juu saizi YouTube, wacha niwaambie ukweli. By the way, wacha niwaambie ukweli. Saizi musician anawekanga ngoma hivi, alafu Mboya anakuja anaweka YouTube ya Mboya anaenda kushinda musician. So the money is here, but you have to grow it. Juu saizi udem bado hujashafika 100K. Bado. Uko ngapi sasa?
81.
81. Mpaka ufike 100K. Mpaka mfike actually 250. Na nyinyi mtaletea gava do mob sana kushinda hata musicians. Unaget? Juu saizi dimensions zimechange. Watu wana consume more. So if gava kills you, wameua, ni kama, nitarudia, ni kama kukula mtoto wa ng'ombe calf. Wacha, they should fatten you for the kill. Inakuanga hivyo. Una get? Ni kama kupanda mahindi kianza tu kutoka hivi, ushaikula.
So Eric, clearly we can see uko kwa hii game peke yako na sisi wenye unafightia. Tukiona wengine wenye tunafaa tuna expect wako wanatufightia, they're not doing anything. So what can you tell them as per now, because now hii si mara ya kwanza umefanya hii kitu, you've been talking about it.
We will remember, especially if you are an MP, if you are a woman rep, if you are a senator, if you are a governor, we will revisit. We will shout, we will sing songs, hatutanyamaza. After every 3 days, 4 days, tuko tunakumbuka ni nani alifanya nini kwa nini. You are supposed to stand with your own. Hata mtoi wako. Hata kuna time bro wangu alifunza shule ati ameiba kitabu. Mother alienda akasema, "My son." Hey, hapana. Mtoto wangu. Na bro enyewe alichukua hiyo kitabu. Una get? Alichukua hiyo kitabu. Lakini mother amekufa nayo. Mpaka father anamwambia alipatikana kwa bag yake. Sema, "Ah, mtu aliweka." So stand with your own. Stand with your own.
So kitu kubwa watu wanazungumzia pia Eric, actually after we did the last press comment section, watu walikuwa wanasema nyinyi mnaoneshana manyumba, mnaoneshana magari and you here telling the gava mstaxiwe.
Tutaxiwe.
So what do you expect?
Ah, ah. See, that is why I'm telling you nimekasirika hata nimecut nini tour yangu short. I will repeat. Eric Omondi, Churchill, Willy Paul, Bahati, Sauti Sol, Nameless, Wyre, we are taxed. So hata the more tunaonyesha hizo do tutaxiwe. I'm talking about content.
In 28 nilikuwa naitwa content creator.
Comedian.
Comedian. Ridiculous walikuwa naitwa content creator. Comedian. Sauti Sol ni content creator. I'm talking about these people. Tusichange your conversation as we pay taxes. So msilete story yako then na sijui Obinna ni hawa. Obinna analipa tax. Usidanganywe na mtu.
Eric, I have a question over here.
Yes.
My name is Wambura, and I'm asking, what's your plan if maybe the government fails to comply with this outcry?
This is our plan.
Yeah.
This is our plan. Trudy amesema it appears I'm alone. No, they are alone. Do you know how many content creators are in this country?
Wengi, wengi sana.
They are more than wale wasanii wa kufika 11. I can count them. KRG, Kinuthia,
Butita.
Butita. Butita alirudi tena?
Butita alirudi.
Butita. Njugush alienda?
Hakuenda.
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 Njugush ako na sisi. Alirudi pande nyingine. Unaona mpaka nashindwa kuhesabu. There are few. Even wenye tuko hapa, we are more than wenye walikuwa State House. Na Mombasa wako hapa, Nyeri wako hapa, Kiambu wako hapa, na Kiambu ni hapa tu. Eh? Kisumu wako hapa. Juzi nimekuwa Kisumu mazee, nikienda kotini walikuwa wengi kaso, hata nilishtuka. Na hawakuja hata ati news, walikuja kuniona. Nyandarua iko hapa, Kilifi iko hapa, Kwale iko hapa. So this is the plan. If they dare pass this thing, we are going to call, na mimi nikisema lazima nifanye. We are going to call all the content creators. Tupatane pale KICC. Tutalipia KICC. We are going to be our own government. We are going to support ourselves. Hey, wewe ukikataa kunini mtoto wako, kulisha mtoto wako, mimi I will look for partners. I will travel. I will look for NGOs. I look for my political friends. Sitaki kusema jina zao, mnawajua. To raise door for you guys ya kufungua ofisi, ya kufanya elections, ya kufungua the biggest edit suite in East and Central Africa. Tuweke ma laptop hapo, wale the top will pick the top. Anyone with 30,000 followers or subscribers and above, tuwagetie laptops. We can do it. We've done it before. Watu wako na pesa hapa nje. Hata huko UK watu wanauliza how can we support? So if they don't do what we're asking them, sisi ile kidogo tuko nayo, ile kidogo tutaombaomba, tutaanza kuifanya wakiona hivi. Tutabuy laptop wakiona hivi.
Na hivi umesema kwamba this will be quite a busy week. Labda what are the plans ahead?
Our plan is to call upon all the content creators kabla bili ipasiwe. Nataka watoke Mombasa, watoke all over Kenya, tukutane hapa. Nataka gava ituone, ndio tuelewe. Gava inachanganyikiwa na hizi hawa watu wanaongea juu ya Bahati, Willy Paul, so wana confuse Ruto. So nataka wakuje ni mwisho Ruto ndio hawa. Sio ma celebrity, but we want them to be celebrities. Hawa ndio tunaongelelea. So I want it to be so clear by action. Ndio tusiconfuse Ruto. So this week, kesho ni Monday, nataka wakidiscuss pale tutaweka hizo masellotape zetu, si hatutaki tear gas, hatutaki kushikwa. Na Mombasa, Kisumu, Nyeri, wacha tuanze hata na nne. Mombasa, Kisumu, Nairobi, Kiambu, Kisii na Nyeri. Those are six. Watakuja Nairobi na tuende parliament, tuende kwa Babu na Mwamba na tuende kwa ICT. It's going to be a very busy week.
Eric, a quick one, eh?
Yes.
You know Jalango anaelewa hizi vitu, but me personally vile niliona Jalango alibonga, najua umeona hiyo video, eh.
Yeah.
For example, kama wewe, hii vile tunafanya, wewe ni content creator, unaweza kuwa comedian kama kuna watu wako side zote. Mbona Jalango sijaona hata akikushika na kuambia Eric hii kitu akupushie juu already yeye ni MP wa Lang'ata? Na yeye mwenyewe ulikuwa kwa group uliona tukimkampenia, akasema hata akiingia Lang'ata, mazi hata kama hatafanyia watu kazi pale Lang'ata waweke hizo equipment, anasema atafungua center kubwa na atasupport hata wasee wa area yake. Jalango ni nini habongi? Juu anaongea ni kama kuna, juu nilisikia kuna statement alisema kwa hiyo video akasema hii kitu itapita, ni kama anajua itapita cha lazima.
Jalango si ni wa gava. Eh. Si mnashikanisha ama hamshikanishi?
Rada yake sasa.
Mko rada, si ndio? I hope nimejibu hiyo swali yako. Government inakuanga hivi.
Watu support.
Government inakuanga unit, entity. Imejishika. Government kitu moja.
So
Yes.
I have a question. My name is Peter. Niko nataka kuuliza, do you find it necessary, hata kama hawatapitisha, be it a success or not, but najua to succeed. Is it nice when we have like a chama?
Yes, this is what I want to promise you guys. Ni vile tu sometimes mko lazy. Nikikasirika tu for 3 weeks, ni focus tu. Si tuko na ka group sahi.
Tuko ngapi kwa group?
216.
Tunajuana. Na tukue tu fair. Tuseme bro, uko na kamera, tulia. Uko na lapel, tulia kidogo tu. Huyu hana. Tumtafutie kamera. Yeah? Alafu tuseme wenye wako na kamera watulie, au wenye hawana, wenye wako lapel watulie. Tunaanza na watu wana kamera, watu wana mwenyewe edit na simu. Sika laptop ni tutaongea hii wiki. Mtaelewa juu mimi pia bado niko old school. Nashinda nikisema laptop pengine haihitajiki, sijui. Kama inahitajika tuzibuy. Laptop kuna hata na 35K. Noma sana. Noma sana. 20K. Kuna moja nimebuy sister yangu ako JKUAT ya 25K. Hapa nini, hapa Moi Avenue. Hata I think ilikuwa second hand. Inaweza mbaya sana ya? Inamsaidia. So wataipitisha. Sasa hivi wanatumia kifua. Wako na numbers nini? Wakipitisha si watakuwa wamewin. So hii kitu tunawaomba washapitisha tuifanye bro. Mimi nitaifanya. So gava ikisimama pale anaona sisi tuna buy laptops, tuna buy macameras. Tunajijenga tu. Wanakata 15% ya wachukue tu. Sisi tunajijenga tu kidogo kidogo, tunataka tutafute do, tuende mahali mfanye elections. Mkuwe na chair lady na chairman, mkuwe na secretary na mkuwe na treasurer. Mkuwe na ndio sasa mna.